Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kama ni mgeni, please share, like, comment na msisahau na kusubscribe. Subscribe please, tufikishe 1000 subscribers. And guys, tuzidi kuabudu Mungu by the way, juu Mungu saa zingine anafanyanga miujiza mpaka hata kila mtu anastuka because Tycoon na Oti wa sifa zake na kiburi yake amechapwa na bosi wake akatandikwa vizuri, ametandikwa vipoa by the way, na akatamuka na mdomo yake akasema anaenda kuchukua Sharon mwenye hajui Sharon ni sister in law wa Jay ama ni wife brother ni wife ya brother yake, yes, wife ya brother yake. So Oti amesema anachukua nini, atachukua Sharon ampeleke nyumbani kwa kina Jay. Mnaona? So wameamua kule kufichua siri. So wanataka wafichue siri, wachukue Sharon wampeleke ushago. Naye Mungu ni nani? Si wadanganyi. Watafika ushago tu hivi, na kufika ushago hawatarudi na nani na chenye wanataka kumfanyia eti kimdhuru hawatamfanyia. Mungu ataingilia, na hivyo ndio Mungu hufichua siri, na hivyo ndio Mungu hutetea watu wao. Juu je, walikuwa watoke Garissa, ndio hao wanasumbuana na Kibe, ndio hao sijui nini, baadaye waende watafute Sharon. Lakini naye Mungu ni nani? Wenyewe wamesema wanachukua Sharon wampeleke ushago, wampeleke nyumbani venye walimchukua. Mnaona venye Mungu anafanyanga nini mambo, yaani anakufanyia mambo mpaka unakuwa hata hujui unaeleza nini, uko much confused. So guys, huyo ndio Mungu na Mungu atazidi kukua Mungu. Hii pande ya Kibe yenye ati ho anatoka damu yenye hata haeleweki ni damu gani, najua Mungu atapigania huyo jamaa. Before ukue ushinde hii vita na before uende ukue mtu mkubwa, lazima upitie kwa majaribu, na majaribu haishangi. Mungu anaweza kupitishia tu mahali akufinye vizuri, akufinye vizuri na ukishinda tu hivi unaendelea vizuri. So hapa venye eti oh, amekatwa vessels, sijui zinaitwa nini hizo blood tubes amekatwa na akishona sijui bado inavunja damu, sijui inakaa aje. Ni wao mafingumu na hao watu wao wanajaribu kurushia huyu kijana Kibe aka Elijah ndo apate kuisha. Madaktari wakuwa wanafanya kazi ya bure, lakini yoyote itawarudia. Hakuna nguvu zinashinda za Mungu, na Kibe juu alichaguliwa akiwa utotoni, atashinda, atashinda. Bidhie kitu ya inakaa ya kustua, lakini Mungu ni nani? Atashinda na Kibe ataishi kusema kuna Mungu, hmm? Na Kibe Mungu atabariki pamoja pia na uzao wake, na atakaa lazima apitie hayo yote ndo a witness chenye Mungu amemtendea juu maybe angepitia simple life angeona furaha ya kuwa Mkristo, but huu Mungu mwenye anaabudu lazima amtetee na lazima atetee kila mmoja, na ndio maana Sharon mahali hapo wamesema wanamchukua wanamrudisha nyumbani, ndo sijui eti wachukue nani na nani, hakuna kitu inaendelea as long as wamefichua Sharon brother in law, sister in law wa Jay, wanamrudisha nyumbani kwenye walimtoa. Huyo ni Mungu, yaani Mungu atawaconvince, Mungu atawachanganya akili zao mpaka hata kama ni kitu yako ameiba warudishe. Huyu Mungu ni wa maajabu. So guys, kama huja subscribe leo sina mengi. Kama huja subscribe, subscribe, share, comment, then like. Alafu tuzidi kuombea kina Pastor J, tuzidi kuombea kina Alex. Usicheze na mtu kujitoa hiyo kazi yote na anapitia hayo yote na hayo yote anapitia bedhi, tuzidi kumwombea, tumsupport sana kwa maombi. Wenye wanaomba tuzidi kumsupport sana na maombi because Mungu amewachagua afanye hii kazi. Wacha Mungu ayabaki kuitwa Mungu. Na guys, muendelee na kutusupport YouTubers wenye tumeanza, YouTubers wenye tuna grow, muendelee na kutusupport, tuendelee na kugrow pamoja. Guys, I love you. Mwah.